Mmoja wa kike ambaye jioni ya leo ameweza kutukusanya hapa si mwingine bali ni Elizabeth. Urembo wake sio matokeo ya saluni. Mtoto wa kike mzuri mpaka anakera. Wapi vigelegele vyake? Eh, bwana wewe. Leo umeona watoto wetu wa kike walivyopendeza. Biblia inasema tukipigana busu takatifu unafanya namna hii, moja, mbili, tatu. Namna hiyo. Una pete ya uchumba au ya ndoa? Hana kabisa, huna kabisa. Sasa wale vijana mliosomea mambo ya bachelor in marriage, jimbo lipo wazi hili. Asante, tayari ameshaonekana na baadaye tutamtambua mtoto wa mama mkwe. Mimi ninaitwa Mc Mabawa. Inawezekana unatumia Instagram au Facebook, unaweza kuniadi au kunifollow, jina ni rahisi sana, Mc Mabawa. Eric, punga mkono kwa wageni ambao wapo hapa, na amevaa amependeza, si kitoto. Unajua nimekuwa nikipendeza kuliko wenye shughuli yao. Hata wageni ambao nawaonaga siku hizi, yaani watu wa siku hizi wanapania sherehe za watu bwana. Yaani mnapendeza kuliko hata wenye shughuli zao. Hongereni sana. Lakini aliyetangulia kumwambia mwenzake kwamba nitakuvisha pete, naomba apunge mkono juu. Je, alafu tumuone. Wapi makofi ya gentleman? Wanaume wa nguvu. Kina mama ombeni sana. Tulisema haki za mtoto wa kike tukasahau wa kiume. Sasa hivi watoto wa kiume wameona kwamba kwa wanawake kuna mambo mazuri na wao wanapakimbilia. Alafu tunakaa tu tunashangilia 50-50. Si poa. Tukumbuke rehema katikati ya ghadhabu pia. Tumwambie Mungu jambo hilo.